Wachungaji, mama districts, familia na waombolezaji wote, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kabla sijaendelea, nataka nitambulishe kanisa letu la Kiguyenze, mahala ambapo daktari amekuwa akitoka kule Nairobi anakuja anaingia. Maana nataka kupoteza muda mwingi, nataka viongozi wa Kiguyenze waje kwa dakika moja moja tu, tumalize haraka alafu tuachie nafasi. Kipindi ambacho kimebaki. Viongozi wote wameko karibu, kujeni haraka. Viongozi, viongozi. Asante, dakika moja moja.
Waliokalia madhabahuni wote, ikiwemo askofu wetu, viongozi wote na wote waombolezaji pamoja na jamii ya Aswani yote, tusalimiane katika wema wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema ya Mungu kwangu mimi na wewe kuona siku ya leo. Kwa hivyo tushukuru Mungu kwa yale ambayo yametendeka, maana ni mapenzi yake. Tulimpenda Aswani, haswa mimi kwa idara ya vijana, amekuwa mtu wa msaada kwangu sana. Familia yake imekuwa msaada kwangu. Nimepoteza, lakini Mungu aliye juu alete faraja njema, atufariji kama kanisa. Mbarikiwe. Isabella Kidondo.
Asante. Bwali nilibugana lyosi kuchekizana mleta mwami. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kunilibugana likiguyenze kwa bene bebeleli kwa kugotiza Aswani ni babe Nairobi bakukubaza luwanga kwa bene gasi Kiguyenze bagonza adaye basangimule bakobolaza holi uzizagine nigasi ninyu bakokola sande kukwakogotiza chakoteba musale ifamily ya Aswani atulimu Nyasaye abongoze, Nyasaye abalinde, Nyasaye abehala nabo bizi jabakora Nyasaye jigigule. Mbarikiwe. Kunyita bananga vitu syagaromba mama Dara wa Kiguyenze. Mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi ndio shemasi wa Aswani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uchungu wa watu wa Makadara wameupata, ndio uchungu wa watu wa Kiguyenze wameipata. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Aswani ni mshiriki mwema. Wacha tuachie hapa, tutazungumza kesho. Shemasi.
Bishop wetu wote pamoja na waombolezaji wote, wale ambaye Mungu ametenga siku ya leo, tukutane hapa Itegero, mahali ambaye hatukujua tutakuwa wakati kama huu, tumeleta Aswani hapa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu tarehe 1 tulipata ujumbe la kwamba Aswani ni mgonjwa. Kwa dakika kidogo Aswani amekufa. Tulisikia uchungu na tukalia, tukasema Mungu utufariji, ututie nguvu. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu anasikia. Alitutia nguvu mpaka wakati wa huu bado tunatembelea katika hiyo nguvu ambayo Mungu ametupatia. Bwana Yesu asifiwe. Sante kwa kanisa la Makadara ambaye Daktari Aswani alikuwa anashiriki. Pia Aswani alikuwa mshiriki wetu Kiguyenze, jinsi mnasikia wenzangu wanasema. Alikuwa vile mnasikia wenzangu wanasema, ilikuwa hivyo, ilikuwa hivyo. Hasa mimi kwa idara ya mama director amenisaidia, amenisaidia. Siku ya mwisho kuona Aswani ilikuwa tarehe 28, akicheka sana, mzuri. Ni mambo mengi alikuwa ameniahidi, mambo mengi sana, lakini kwa sababu tumemngojea tarehe 1 akuje, bila alisema tukutane tarehe 1, hatukumuona na Mungu akamchukua. Kile nahitaji ni maombi tu kwa kanisa pamoja na familia, ili tuendeleze ile kazi Aswani angekuwa anaendeleza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo
Kwamba wana rekodi zake, na hakika alikuwa ni nguzo, mzee ambaye alikuwa very supportive kwa hilo kanisa la Kiguyenze PAG. Nataka niseme tu kwamba mama mjane, Mama Emi, Mungu akutie nguvu pamoja na jamii yako. Sitaki kuongea mambo mengi zaidi. Naitwa Kevin Aligula nikiwa katibu wa Kiguyenze PAG chini ya Reverend Vijendi. Asante.
Asante, asante sana karani. Mimi kama pasta wa Kiguyenze, jambo la kwanza tunasema kwamba familia ya Daktari Aswani, poleni sana. Sisi kama kanisa, wakati tulisikia habari kwamba daktari ametoweka, ilikuja kama mshtuko mkubwa, maana hakikuwa kitu ambacho tulikuwa tunatarajia. Siku ya mwisho mimi ndio nilimhubiria tarehe 28 Disemba, akawa mchangamfu sana, akaja akanisalimia, tukaongea, tukacheka, nikiwa na matumaini kwamba tarehe 1 pia katika ibada ambayo tulikuwa nayo tutajumuika na familia yake katika kanisa kwa ajili ya ibada. Lakini katikati ya masaa ya asubuhi asubuhi ndio tukapata ripoti kwamba ametoweka. Ili tulishtuka, lakini ikabidi kwamba tukubaliane na mapenzi ya Bwana. So tunaambia roho ya Daktari Aswani ikaweze kupumzika kwa amani, familia ibarikiwe, sisi kama kanisa tubaki kwa amani. Mungu awabariki wote. Asante.
Amen. Thank you so much. Thank you. Kwa niaba ya Seta, Mama Seta tafadhali. Kwa niaba ya Seta hapo tu tafadhali, alafu tunamaliza tusome.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliokalia madhabahuni wote kutoka Nairobi na wa hapa, ni wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Sisi kama center tumepoteza. Kile tunahitaji zaidi ni maombi. Mbarikiwe. Naitwa Florence Magresi, Mama Center Bulungu.
Asante. Kwa niaba ya senta nataka niseme jinsi wenzangu wamesema, pole kwa jamii, maana neno hilo mnalipokea kwa uchungu, lakini hatuna neno lingine la kulitumia, ni hilo ya kwamba pole. Nyenga ile nobo na bande modi ororani rahisi. Imefika ni wakati wa Mama District, tunakuambia pole, pole sana. Mapenzi ya Mungu wakati mwingine ni machungu kwetu kuyabeba, lakini inabidi tuyabebe. Nasema baadaye ya kwamba jina la Bwana lifanye nini? Jina la Bwana lifanye nini? Asante sana mama, pole sana. Kwa niaba ya senta tunasema pole, tumepoteza. Nitangaze hivi ya kwamba kwa sababu ninamalizia mahali hapa, ibada ya kesho tunaomba ya kwamba jamii tumalize vitu vyetu mapema, kwa sababu siku ya leo hatutalala, tutaoga mapema. Ibada hii ni kubwa na ibada hii inahitaji muda mwingi. Naomba ya kwamba pasta wa Kiguyenze, ibada hii ianze as early as 8, ya kwamba ikiwa mapema saa 2 itakuwa ni vizuri, tutaendeleza vizuri. Wakubwa wanapoingia kanisa tuwe tumemaliza jamii na itakuwa ni vizuri, kwa sababu senta yetu hii na wilaya kwa jumla tulipitiza ya kwamba matanga yetu by saa 7 tutakuwa tumemaliza, tunalaza mwenzetu katika wakati ambao unafaa, alafu watu wanaenda na inakuwa ni vizuri. Amen. So ibada tutaanza mapema na itakuwa ni vizuri. Wale ambao wanaandaa mahali pa ibada, naomba ya kwamba waandae leo asubuhi iwe imemalizika tu, ni kuanza ibada. Tusianze kutengeneza zile vifaa asubuhi, hapana, vitatuchukua muda na haitakuwa ni vizuri. Bandu wetu wa Nairobi geneka linane Nairobi, Jumapili geneka wawe hai mulivugana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. No mane ukuzi no kila mundu amahenza azali hema lya bandu bahai. Ihema lya bandu bahai. Kulero lero lihema limaliweza lilala kumakulinda neza bandu bosi kindu kila sibe bendu. Bwana Yesu asifiwe. Tutalindana vizuri tabana bandu wa Nairobi wazee haida kumakoweza kindu kila na sara kulinda na kuroba ulai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na nimemalizia pale. Asante senior pastor, karibu